Jubon Online tuko maeneo ya Tabata Relini, ambapo ndipo ulipo msiba wa baba mzazi wa director maarufu hapa Tanzania wa Kwetu Studio, anafahamika kwa jina la Traveller ama Msafiri, ambapo kupitia post yake ya Instagram jana alithibitisha kwamba ameondokewa na babake mzazi. Tuko maeneo ya Tabata Relini ambapo tumekuja kukupa update ya kile ambacho kinaendelea, ni nini kitakuwa kinaendelea. Tunajaribu kuzungumza na baadhi ya ndugu na marafiki ambao wapo katika msiba huu ili kujua ni kitu gani ambacho kinafuata, taratibu za mazishi, pia tatizo lilikuwa nini mpaka babake mzazi amefariki, pamoja na vitu vingine. Endelea kukaa na Jubon Online kwa ajili ya kupata updates zote kwa ajili ya taarifa za msiba huu wa baba mzazi wa Bwana Traveller ama Msafiri, ambapo tuko hapa tunajaribu kumtafuta Bwana Traveller ili aweze kuzungumza na sisi ni nini ambacho kinaendelea juu ya tukio hili, taratibu zote za mazishi na mambo mengine ambayo yanaendelea. Kama ambavyo nimekujuza, tuko maeneo ya Tabata Relini ambapo tumekuja kwa ajili ya kupata taarifa juu ya msiba wa director maarufu hapa Tanzania, anafahamika kwa jina la Traveller ama Msafiri. Niko naye hapa, ataweza kutujuza kitu gani ambacho kinaendelea katika msiba huu wa babake mzazi. Pole sana bro.
Asante sana.
Jana kupitia post yako ya Instagram, Watanzania wengi walifahamu kwamba babako amefariki. Je, tatizo lilikuwa ni nini?
Mzee amesumbuliwa kwa miaka mingi, miaka mingi amekuwa yuko kitandani. Bahati mbaya alipata stroke. Stroke unasema aliparalyze, umeona. Miaka mingi sana imepita, zaidi ya miaka 15. Na amekuwa ni mgonjwa kitandani, akihudumiwa kitandani kwa muda mrefu. Yeah, na kinachomsumbua sana yeye ilikuwa ni pressure. Yes, ndio ilipelekea mpaka akapata hiyo stroke. Na tulikuwa tunapambana naye kuhangaika kumfanyia mazoezi, kumlazimisha atembee nini, umeona. Lakini hapa mwisho mwisho ilikuja ikafika kipindi sasa mwili umeshachoka, hawezi hata kusimama, hawezi kufanya nini, akawa ni mtu wa kulala kitandani. Yeah.
Kwa muda wote alikuwa hapa nyumbani, alikuwa anaugua akiwa hapa nyumbani?
Yes, kipindi cha nyuma aliugulia hospitali kwa muda kidogo, lakini akaja tukamhamishia nyumbani. Lakini wakati tunamhamishia nyumbani tukasema lazima apate huduma zote za hospitali, awe kwenye chumba ambacho kwanza kinafanana na hospitali. Tukamnunulia kitanda, umeona, kitanda ambacho ni cha professional cha hospitali. Kwa hiyo lakini pia tukafanikiwa kumpatia daktari na nesi ambaye anamuattend kila siku, yani kila siku lazima amtazame. Yeah. So ameugulia nyumbani, lakini alikuwa katika uangalizi wa dokta na nesi. So alikuwa anahudumiwa kama mgonjwa ambaye yuko hospitali.
Kwa hao madaktari pamoja na manesi walikuwa hawawapi update yoyote juu ya ugonjwa wake, kwamba labda uwezekano wa kupona itachukua muda gani?
Kwa situation aliyokuwa amefikia na ukijumlisha na umri, tayari alikuwa ni mtu mzima, umeona. Na tatizo ambalo alikuwa amelipata yeye sio kama ugonjwa wa malaria mtu anaweza unapewa hope kwamba atapona, au kifua kikuu unaambiwa mtu atapona. Sababu tayari alikuwa amelala chini kwa sababu hawezi kutembea, upande mmoja kushoto alikuwa hawezi kufanya kazi, sawa. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kwamba alikuwa anasumbuliwa na pressure inapanda na kushuka kila mara, umeona. Kwa hiyo lazima awe na uangalizi wa daktari. Yeah.
Tumeonana wewe muda si mrefu haukuwepo. Ni sasa baada ya kufika hapa, je, ni taratibu gani ambazo zinaendelea sasa? Msiba tayari ndio huu hapa, tuko huko nyumbani. Kitu gani ambacho kinaendelea kwa saizi?
Okay, mimi ndo nimefika. Kwa bahati mbaya msiba umetokea wakati karibia ndugu wote sisi tuko nje. Alikuwepo ni kaka yangu hapa ndo alikuwepo hapa Dar es Salaam. So wengine tumejikuta wengine wako nje ya nchi, wengine wako nje ya mkoa. Kwa hiyo tunasubiriana leo karibia ndugu wote watafika, tutaka kikao, tuta decide. Sawa, lakini kwa habari za awali ni kwamba tutazika siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi.
Yes, ambayo ni kesho kutwa.
Anazikwa wapi? Anazikwa katika Kikristo ama Kiislamu?
Yote tutatoa taarifa baadaye, lakini tunazika siku ya Jumamosi kwa Na makaburi pia tutayatangaza baadaye, kwa sababu tunasubiri hawa ndugu wengine wafike. Tukisha kuwa na kikao cha mwisho tunatoa maamuzi sasa, tunasema sasa tutamzika hivi na hivi na hivi, saa ngapi Jumamosi, kama ni ibada itafanyikia wapi. Kwa lazima vitu vyote tutavitangaza, lakini leo jioni tutakuwa tushapata jibu lote.
Kwa kufikia jioni tutajua ratiba nzima ya kwamba atazikwa wapi, lini na saa ngapi.
Yes, hiyo tumeiweka hivyo kwa sababu ya pia kuwashirikisha ndugu zetu wengine wa tumbo moja ambao wao nao wako mikoani wanakimbia haraka kuja Dar es Salaam. Yeah.
Huyu ni kakako. Labda naye anaweza kuzungumza, unaweza kuzungumza mawili matatu, taarifa ulivyozipokea mpaka saizi, kitu gani kinachoendelea.
Asante, asante sana. Mimi kwa taarifa, manake mimi nimekuwa toka mwanzo kabla marehemu hajafariki, asubuhi nilikuwa naye, mchana mpaka amefariki niko naye, na mimi ndo nikachukua jukumu la kumchukua na kumpeleka mochwari. Kwa hiyo mwili wa baba yetu uko mochwari, amekufa kweli. Sasa taratibu la kwanza nikabidi tupige mahesabu. Tuna ndugu alikuwa wako nje, kama hivi Travel alikuwa yuko Safarini South Africa. Tukasema na wengine na baba yetu na watoto wengine wako UK. Sasa tukasema huenda wakawa nao wakaja, tuipe muda. Nikatangaza kwamba mazishi yawe Jumamosi. Kuna watu wanajiandaa na kuna wengine wameshaondoka. Kwa hiyo tunategemea kupata wageni kesho kwa ajili ya mazishi Jumamosi. Tunashukuru tu kwa sababu tumepata ndugu zetu mmekuja na wengine wamekuja kututembelea, kutupa pole, kutufariji. Tunawashukuru sana kwa kweli. Tunawaombea na muendelee kutufariji na sisi mnatutia nguvu pia, tunashukuru sana. Mzee wetu alikuwa ameshachoka sana kiasi ambacho alifikia mahali hawezi kuongea zaidi ya kuitikia tu. Unamuita jina lake au unamuita kama baba, sisi watoto, anaitikia basi. Kwa hiyo hakuweza kusema chochote. Kama kuna mengine aliyasema, labda alimwambia mama, sababu mama ndio mtu wa karibu sana, amekaa naye kwa muda mrefu. Kiufupi kwamba kuhusu ugumu ilikuwa hakuna ugumu sana, maana sasa hivi kama tunavyojua dunia imekuwa kama kijiji. Taarifa ziliwafikia nadhani baada ya nusu saa baada ya kufariki mzee, wengi wao zaidi ya nusu walipata taarifa.
Jubon Online tupo hapa Tabata Relini, kama ambavyo umeona ni Traveller pamoja na kaka yake mkubwa amejaribu kutupa maelezo ya mwanzo, taarifa za kifo pamoja na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Endelea kukaa nasi, tutakujuza kitu ambacho kinaendelea katika msiba huu hapa Tabata Relini.